Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Wakati gumzo likiwa Sadney Urikhob raia wa Namibia kuamua kuvunja mkataba, sasa mambo yamegeukia mshambuliaji mwingine Juma Balinya kutoka Uganda naye amevunja mkataba na Yanga. Wawili hawa wamevunja mkataba baada ya karibu wachezaji wote wa kigeni kusema wanataka kuvunja mikataba yao kutokana na kutokulipwa mishahara yao kwa miezi miwili. Tayari mwenyekiti wa Yanga Dokta Mshindo Msolla amejaribu kulifafanua suala hilo kwa kueleza namna wanavyokuta madeni lukuki na tayari wameanza kupambana nayo ili kuweka mambo sawa. Jambo zuri ni kupambana nayo kwa kuwa hakuna nafasi ya kusema wakati unaingia kwenye uongozi haukukuta madeni. Hili ni jambo linalotarajiwa na waliopaswa kulitegemea na kuwa na mpango mkakati wa kupambana nalo kabla. Unapoingia kwenye uongozi, bila shaka madeni ni lazima kama ambavyo mtakuta kiasi cha fedha, mfano fedha za wadhamini kama SportPesa na Azam TV, uongozi umeingia na kuzikuta, kwani kila zinapoingia zinakuwa chini yao na wao hawahusiki katika kuzitafuta. Mambo ya uongozi ndiyo yalivyo, utakuta kile kinachoingia lakini utakikuta kile ambacho unapaswa kukilipa ili kufanya mambo yaende sawa. Hivyo ni jambo ambalo linahitaji mipango ya muda mfupi na mrefu kila unapoingia kwenye kuongoza jambo na hasa taasisi. Tukubali kwa taasisi kubwa kama Yanga haiwezi kukosa madeni. Sasa Yanga wanapaswa kuwekeza nguvu nyingi katika matatizo yaliyojitokeza. Sote tukubali hakuna mchezaji Yanga anaweza kusema leo wamemwacha kutokana na kutoonyesha kiwango. Badala yake wachezaji wanaweza kusema wameondoka Yanga kutokana na mazingira magumu eneo la kazi. Nasema hivi kwa kuwa nimeona kuna baadhi ya viongozi wanataka kutumia nguvu nyingi kuonyesha wachezaji walikuwa na matatizo, ndiyo maana hata wao wamewaachia waende. Kama itakuwa hivyo kwa asilimia 50 au zaidi ya usajili mpya kushindwa kufanya vizuri, maana yake kuna tatizo kubwa pia katika suala la wale waliohusika na usajili. Usajili umeshindwa kuwa msaada, umeshindwa kuipeleka Yanga ilipotaka. Kulalamikia wachezaji hawakuwa na viwango kizuri ni kujitangaza kwamba hakukuwa na umakini, wakati wa usajili. Hivyo hili nalo ukiachana na mishahara ni tatizo la uongozi wa Yanga pia. Ninavyoona hakuna sababu za msingi kwa uongozi wa Yanga sasa kuanza kulaumu kwa kile walichokifanya wao au kilichokuwa chini yao wakati wa utekelezaji. Kiongozi mmoja wa Yanga ameonyesha anataka kunyoshea umma wachezaji hao hawakuwa na maana wala msaada, ndiyo maana nao walijiandaa kuwaacha. Swali, vipi kuhusu wanafaa na miezi kadhaa na hata nusu mwaka haujafika tayari wachezaji watatu au wanne kati ya 9 wawe hawafai? Vizuri sasa kuelekeza nguvu kwenye utatuzi wa tatizo. Yanga ifanye kazi ya kuangalia wapi ilipojikwaa badala ya kutaka kuweka nguvu nyingi kutaka kujibu kilichotokea ambacho hakihitaji hata majibu. Mipango ya muda mfupi lazima itakuwa imefeli, hivyo uongozi ujipange kuhakikisha hiki ambacho wachezaji wake wa kimataifa wamekivumbua hakijirudii tena, kwa kuwa safari ya msimu wa 2019 2020 bado ni pevu kabisa. Kingine ambacho Yanga wanapaswa kujifunza ni hiki: si sahihi wakati mwingine kufanya usajili kwa kuwafurahisha mashabiki na wanachama. Badala yake kikubwa ni kuangalia usahihi wa kile kinachofanyika kwa ajili ya sasa, baadaye na kesho. Kulikuwa na kila sababu wakati usajili Yanga waangalie madeni walionayo na kuweka mipango ya kuyamaliza. Halafu ingewezekana usajili wachezaji wazuri lakini Wa bei nafuu badala ya kuona raha kujaza wa kimataifa ili kuonyesha umma wa wanayanga na wapenda soka kuwa tuko vizuri. Kumbe mnatengeneza maumivu ambayo baadaye hamtaweza kuyavumilia. Ndiyo kitu pekee ambacho basi Yanga wangepaswa kukifanya au wanapaswa kukifanya, na wanatakiwa wafanye marekebisho tu, hasa kuelekea tena katika kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Lazima Yanga wakubali tatizo, wasiachie mizigo wachezaji kama vile kina Balinya. Kumbuka kwamba Balinya alikuwa ndio top scorer wa Uganda msimu uliopita, ndio maana ameonekana hapo Yanga na amenunuliwa, lakini matokeo yake yanakuja kuangushiwa kwamba hana kiwango. Ikumbuke kwamba sio yeye anacheza peke yake uwanjani, kwa hivyo kunatakiwa kuwe basi na ubora wa timu ili yeye aweze kufanya kile ambacho kinastahili. Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Niachie maoni yako kuhusiana na swala zima hili la Yanga kuachana na wachezaji na kuwapa lawama zote wachezaji.